Matokeo mema katika mtihani wa kitaifa mwaka uliopita hayakuzikwa katika kaburi la sahau shuleni humu.
Na leo hii tulikuwa na sherehe iliyofana sana kwa sababu ya matokeo mazuri tuliyoshuhudia mwaka uliopita.
Sherehe hizi zikiwapa nafasi washikadau tofauti kutoa wosia kwa wazazi kote nchini, ikitajwa vyema kwamba wakati huu wa likizo wazazi wanastahili kuwa waangalifu na watoto wao, kwani lolote laweza likatukia.
Tunajua kwamba ruhusa itakuwa ni wakati mfupi, na wakati wa kurudi tunataka kwamba watoto wote warudi shule kikamilifu.
Kwa hivyo unafaa kuchunga vile unachunga ile biashara yako, unafaa pia kuchunga huyo mtoto wako ili aweze kufanya bidii aje akusaidie baadaye.
Nataka tu kuhimiza wazazi kwa sababu watoto wetu huwa wanaharibika wakati wanakuja likizo. Tunawaeleza wazazi wetu wakapate kushughulika kwa upande wao, washughulike na watoto wao.
Imebainika kuwa wazazi wanaweka bidii katika kumwangalia mtoto wa kike, hivyo basi kumwacha yule wa kiume bila uangalizi wowote. Idadi ya vijana wanaoacha shule na hata kupoteza mwelekeo ikipanda kwa kasi na kuwa idadi ya kuhofiwa, kwani vijana pia wanafaa kuwa sehemu ya jamii ya kesho.
Kidogo mtoto wa kiume amewekwa kando, na hivyo basi tunaweka wito kwamba wale ambayo ni washikadau ambayo wameweka nguvu nyingi katika kumempower mtoto wa kike pia waweke kwa mtoto wa kiume, maana tunawalegeza, hatujui wanapotelea vipi, lakini ukijaribu kuangalia kitambo wamalize shule idadi yao imeenda ikipungua.
Taking care ya vile tunaweka msichana pia tuweke kijana. The boy child kidogo ni kama amekuwa neglected. Hivyo naomba wazazi tuchunge hawa watoto wetu sana.
Itakuwa mbaya kwa sababu ni kama wameachiliwa. So tungeomba ya kwamba hata mtoto wa kijana asingatiwe.
Wito umetolewa kwa mashirika tofauti ya kiserikali na hata yasiyo ya kiserikali yaweze kuangazia jinsi ya kuwasaidia wavulana, kwani wanahitaji msaada pia kama wanavyohitaji wanadada.
Tutatoa pia NGO inasema inachunga boy child kwa sababu sana wamekuwa neglected na wanapotea zaidi.
Na tunasema kwamba mtoto wa kike amepewa kipaumbele na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mashirika mengi yamejitokeza kumtetea mtoto wa kike, na kidogo mtoto wa kiume amewekwa kando, na hivyo basi tunaweka wito kwamba wale ambayo ni washikadau ambayo wameweka nguvu nyingi katika kumempower mtoto wa kike pia waweke kwa mtoto wa kiume.
Na ipatikane na NGOs ambayo watasimama pia kwa upande hiyo, maana mtoto msichana ndio amependelewa. So mimi ninaomba kama mchungaji ya kwamba hata hao vijana wetu wanastahili kuangaliwa vizuri.
Benson Choyo, Runinga ya Undugu.